Sukari yangu, asali yangu, harwa alwa, mpenzi wangu, taratibu kwangu karibia, karibia,
Maluma, karibu sana kanisani kwetu pale.
mana I love you.
Umepotea.
Hapo.
I love you, I love you.
Kitambo unazidi kupendeza mwanamke. Vipi wewe? Unaogea pupa nini?
I love you, love
Nazidi kuwa mrembo. Ni muda mrefu. Eh? Jamani.
Hey, love.
Ua langu mimi hilo. Eh? Afu na zawadi yako. Nini? Ah.
Asante.
Kumenya.
Nimekaa nimefikiria nimuweke kwenye kundi gani, ninachofanya ninamtilia asilamu asitamani,
Wow.
Sasa hii ni kumenyea.
maji mengi namwagilia wangu yeye bustani.
Umeniangusha. Mbona unakuja kwenye muonekano kama huo? Cheki milasta, eh? Hivi kama kibaka. Na unajua fika kabisa familia yangu mimi ni familia ya Kikristo. Nitakupelekaje kwa wazazi wangu ukiwa hivyo? Babangu atanichukuliaje mimi Maruma? Maruma, umeniuzi sana. Okay.
Sana.
Akiniita mashakani kabisa natoweka, anayejua nikakufundisha, ananipa taratibu wala hana haraka, mapenzi ya uvunguni acha basi nainama, iwe popote sebuleni mina yafurahia, ninafikisha mabalefu kote ninatembelea, nimebaini siri ya mapenzi ni ya wawili watatu, sio kweli.
Sara wangu, nakupenda sana. Wewe ni mwanamke mrembo wa moyo wangu. Ni wewe tu ndani ya moyo wangu. Ni wewe peke yako.
Nampenda jamani, kumuacha siwezi, acha ni muenzi, maana kwangu ndio baby. I love you, oh yeah. I love you, love you.
Sana. Wakati mwingine unaleta watu kama hao ambao wamepotea kwenye ulimwengu wa dunia hii, si ndio?
Sawa.
Aje tuendelee kusali naye.
Umeniangusha. Mbona unakuja kwenye muonekano kama huo? Cheki milasta, eh? Hivi kama kibaka. Na unajua fika kabisa familia yangu mimi ni familia ya Kikristo. Nitakupelekaje kwa wazazi wangu ukiwa hivyo? Babangu atanichukuliaje mimi Maruma?
Oh, vipi?
Safi kaka.
Kwema.
Fresh.
Shwari.
Sana tu bro.
Kama nakumbuka hivi.
Of course, na mimi nafikiri kwamba sio mara yangu ya kwanza kuonana nawe.
Lakini mimi ni muda mrefu huku siaje.
Of course hata mimi sio, nafikiri sio mara yangu ya kwanza kuonana na wewe. Mr. Kioma, si unamfahamu vizuri?
Ah, okay, Kioma ni brother yangu, ni kakaangu kabisa.
Sasa Mr. Kioma kuna siku alishaniagiza. Kuna mizigo fulani aliniambia nikuletee wewe wakati upo kule wapi shuleni, chuoni kule nafikiri ni Bagamoyo.
Okay.
Yeah.
Okay, nimekumbuka.
Unileteaga matunda, uniletea parachichi, zile parachichi na mboga fulani za matunda matunda nakumbuka.
Yeah.
Kwema lakini mambo yanaenda.
Kwema bro. Mambo yanaenda.
Niambie.
Kaka, lakini kama uko katika feeling ya hali ya juu, yani kama una stress sana hivi.
Ah, no. Nipo najua na najua sisi tunaishi maisha kule pwani, sasa mikoa ya pwani joto sana. Ilikuwa nikija huku hali ya ubaridi ubaridi hapa Mafinga, naona gani nikifika maeneo kama yenye baridi baridi kwa wakati kama huu basi nipunge upepo asilia.
Yeah, sahihi. Ila ile siku nimekuja pale niliokuta katika hali fulani kama mpo kwenye concert fulani hivi na marastamani, yani mpo kibao pale mnazungumzia kuhusiana na masuala ya jamii yenu hiyo. Ile siku nimefika pale.
Ah, okay. Okay.
Bro,
Ilikuwa ni kongamano. Yeah, ilikuwa ni Rastafari movement fulani hapa Mifano. Okay, vipi lakini? Okay, nakumbuka sasa hapo ndo umenikumbusha. Wakati tunatoka ukawa unapenda sana kujifunza maisha ya Rasta. Na nikakupa homework ya watu fulani kuwasoma na kuwatazama kwenye mtandao, ukajifunza makala zao na okay, ulifanyia kazi au ulivyorudi tena ndo basi.
nafikiri kuna mwanafalsafa mmoja hivi ni Mjamaika, nafikiri anaitwa Mr. Hope, Mr. Alan Hope almaarufu Mutabaruka.
Ah, Mutabaruka ni mwanafalsafa, ni nguli na ni mtu ambaye anachambua mambo mengi sana ya kijamii, hasa maisha ya Rastafarian na namna ambavyo wanaishi.
Yeah.
Kuna kitu ulijifunza?
Unajua kuna kipindi fulani serikali na vyama vya siasa vya nchi ya taifa la Jamaika ilikuwa inajaribu kutaka kuweka mgawanyo wa watu. Yaani taifa la Jamaika lilikuwa lina namna fulani kutaka kuwagawa watu katika makundi, huyu hafai, huyu anafaa. Lakini Mr. Mutabaruka yeye akaja kuleta slogan ambayo ilikuja kuwasaidia watu wajitambue wao ni akina nani. Alikuja na slogan moja inasema one love, one heart. Kwamba all in all sisi ni binadamu the same.
Sasa,
Ah, yule jamaa ana kitu sana. Nilienjoy.
kuna kitu umejifunza kumbe ulimsoma. Kuna kitu gani labda umejifunza? Watu wengi huwa wengi kwenye jamii, mimi wewe umesoma hizo makala. Kuna vitu vingi watu huwa wanachanganya labda kwenye dini na Rastafarian. Wewe umejifunza nini?
Of course nimejifunza kitu kubwa sana. Unajua brother, nikwambie kitu. Ili taifa uliteketeze kwa haraka zaidi, sio kupiga bomu, bali sambaza uongo juu yao. Sawa? Inachotakiwa watu watambue kwamba Rastaman sio dini, ila dini ipo kwa ajili ya kujenga watu, kwa kukutanisha watu. Lakini Rastafarians wapo kwa lengo la kusambaza amani, kutangaza upendo na kuwakutanisha watu katika misingi ambayo ndio tuishi katika ulimwengu. Sasa mtu anaweza nikamwambia kwamba Rastamani au Rastafarians ni aina ya watu ambao wapo kwa ajili ya kutangaza peace, upendo na amani katika maisha ya kila siku.
Ulijifunza kitu?
Nimejifunza kitu sana bro.
Unajua Rasta ni mtu yoyote ambaye yeye anasimama kwenye misingi ya kufanya dunia iwe na amani, ishikamane. Unaelewa? Rasta sio nywele ndefu. Rasta sio labda matumizi ya vyakula fulani au vitu fulani au kuto kutumia kitu fulani na kutumia kitu fulani. Hapana, kwa sababu kuto kutumia vitu hivyo hata katika jamii za kawaida kuna miko. Kwa mfano sisi, kwa mfano mimi ni Mhehe. Mimi ni Mhehe, tuna miko, kila jamii na miko, kila koo na miko yake. Kwa hiyo miko ipo tu, ni culture ya watu. Lakini jamii isimame kwenye misingi ambayo umwambie mtu kwamba hiki sio, hiki ndicho, alafu wakutane watu wakae pamoja, wapendane. Penye upendo kuna amani. Dunia ikiwa ili iwe na amani, lazima watu tuamini mimi ni wewe, wewe ni mimi. Yani mimi ni wewe. Ndio watasema I am wewe na mimi, mimi na wewe, wewe sisi. Yani tuishi, tusibaguane, aidha kwa mionekano, kwa rangi, kwa namna yoyote ile, mataifa na kitu chochote kile. Dunia itakuwa ni sehemu salama kwa vizazi na vizazi vingine. Watu wengi wanakuwa na mitazamo, akiwa anaamini kitu fulani anataka na watu wengine ambaye anaamini kitu tofauti na yeye, basi amfanye huyo ni adui au ni mtu ambaye hawezi kuchangamana naye. Nikwambie kitu kimoja, hata katika mahusiano Mtu mwingine akasema okay, wewe kwa sababu ni dini fulani hutakiwi kuwa na mtu fulani wa aina tofauti na wewe. Lakini jamii pia haiko kujifunza, kwa sababu lazima turuhusu kujifunza vitu. Even history na vitu vingine. Imani pia tujifunze kwa undani. Unachokijua wewe wewe unakijua, kasome na kile anachokifuata mwenzako ukijue, ili muweze kushare kitu ambacho mwisho wa siku kitawafanya muwe sehemu moja. That one. Peace and love, ndio maana nakuta watu wengi nyimbo za reggae nyingi ziko kwenye one love, peace and love, one heart, peace and love, one heart, one love. Ni kwa sababu watu wasibaguane kwa mitazamo, kwa rangi zao, kwa kabila zao, kwa mataifa yao. Mimi na wewe, wewe na mtu ambaye yuko Marekani, wewe na mtu ambaye yuko Ulaya, wewe mimi na mtu ambaye yuko Asia, sisi sote ni kitu hiki kimoja. Sisi wote Mungu wetu ni huyu mmoja, muumba wetu ni huyu mmoja. Damu ya kwangu mimi ukiichana inayotoka ndio damu inayotoka ya kwako wewe. Damu ya kwako wewe inayotoka ndio mtu yuko Ulaya, ukimchana ndio damu inayotoka. Umeelewa? Sisi ni binadamu, sisi ni wamoja. Lazima tuifanye jamii iwe na amani. Lakini hatuwezi kuwa na amani sasa tu amani wakati huo huo tunabaguana. Hiyo ndo hata Biblia. Biblia watu walimuuliza Yesu, Musa alituachia hizi amri 10, wewe unasemaje? Akasema amri 10 na wapende, pendaneni. Kwa sababu kwenye upendo ndiko kunawafanya watu kuwa pamoja. Mungu ni wa upendo. Mimi napenda kwa sababu umejifunza vitu vingi. Endelea kuwasoma wanafalsafa wengi na watu wengi ambao wako katika mitazamo ya kuwaunganisha watu na kufanya dunia kuwa sehemu nzuri katika kuishi kwao. Okay, unaelekea hivi?
Ya, nielekee maskani.
Mimi narudi nyumbani kuendelea maisha. Lakini
Sala.
Abe mama. Shalom mama.
Shalom. Sala, unaweza kuniambia umetoka wapi?
Abe. Nilitoka tu mara moja mama.
Ulitoka mara moja. Nataka kujua ulikuwa wapi. Najua huwezi kujibu kwa sababu najua ulipokuwa. Hivi, kwa nini unapenda kuchafua kanisa?
Kuchafua kanisa mama?
Ndiyo. Sala, nimeambiwa kuna kijana ulikuwa naye. Sijui amesuka nywele gani, sijui anavuta bangi. Hivi unajua wewe ni mtoto wa mchungaji? Unajua mimi mamako ni mke wa mchungaji. Kwa nini unafanya vitu ambavyo viko tofauti na wewe?
Mama, yule kijana ni Maruma, mtoto wa mzee Kalinga. Nilisoma naye kipindi nipo primary na sekondari pia. Alikuwa amesafiri, sasa amerudi. Ila sina mahusiano naye yoyote. Nilikuwa namsalimia tu.
Sitaki kujua ni nani na umetoka naye wapi. Na unajua kabisa kwamba muda si mrefu na wewe utakuwa na familia yako. Alafu unajua siku si nyingi babako anakuwa askofu. Kwa hiyo usifikirie hivyo unavyovifanya utalichafua tu kanisa au utamchafua tu babako. Bali utajichafua wewe na familia yako hiyo ya baadaye. Sikia, kuna neno nilikuwa nalisoma hapa. Naomba ulipitie, litakusaidia kitu.
Nili neno ulilopigia mstari hapa mama?
Ndiyo.
Ni hii Methali 4 mstari wa 23.
Ndiyo.
Nitasoma. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima.
Vizuri. Lifanyie kazi hilo somo, litakusaidia mwanangu.
Sawa.
Mama, mimi naomba nikapumzike.
Unazidi kuwa mrembo mwanamke. Ni muda mrefu. Eh? Jamani. Ua langu mimi hilo.
Lakini kwa muonekano wake tu unatia mashaka kwenye nyumba ya Mungu. Maluma, karibu sana kwenye kanisa letu.
Okay, shukrani.
Wakati mwingine unaleta watu kama hawa ambao wamepotea kwenye ulimwengu wa dunia hii, si ndio?
Sawa.
Aje tuendelee kusali naye. Si ndio Sara?
Sara wangu, nakupenda sana. Wewe ni mwanamke mrembo wa moyo wangu. Ni wewe tu ndani ya moyo wangu.
Sara, nimeambiwa kuna kijana ulikuwa naye, sijui amesuka nywele gani, sijui anavuta bangi. Hivi unajua wewe ni mtoto wa mchungaji? Unajua mimi mamako ni mke wa mchungaji. Halo, nakuja.
Leo tunaanza, leo tunafikia hatua kutoelewana kwa sababu ya mawasiliano. Tumefanya biashara mara ngapi? Tumefanya biashara mara ngapi?
Mara nyingi.
Sasa kwa nini ifikie hatua sasa? Leo ifike hatua tunaenda tunakwazana, tunajibishana vibaya, simu zetu pokei.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Za saa hizi.
Nzuri nzuri, karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Eti Maluma nimemkuta?
Malume umemkuta, pita ndani, chumba chake cha kushoto, mlango wa kwanza wa pili.
Asante. Haya.
Karibu.
Karibu.
Wewe ni nani? Naongea na wewe ni nani?
Sara, unijui mimi?
Namaanisha Rasta. Rastamani ndo mtu gani?
Okay, sawa. Naomba nikwambie kitu. Kwa ufupi tu, jamii ya Rasta ni jamii ambayo imejikita katika kuhubiri amani na upendo. Jamii ambayo inakataa mabaya. Jamii ambayo ipo kuwaunganisha watu, sio kuwagawanya. Inaamini Biblia, inaamini Mungu, lakini inaishi kwenye tamaduni zake. Kikubwa zaidi, msingi mkubwa ni amani na upendo. Hata Biblia imeandika. Yesu alisema, amri kuu nawachieni, pendaneni. Si ndio? Kuna kingine nataka kujua kuhusu Rasta?
Usinidanganye. Najua kila kitu. Nimesha Google. Marastamani ni watu ambao wanadili na mambo ya mabangi, mapombe, ni watu wa ovyo hawaeleweki.
Sara, stop from now. Acha kuichafua jamii ya Rasta. Acha kuanzia leo, haijalishi unaamini katika njia gani. Inawezekana Sara, sawa, umegoogle, lakini hicho chanzo ambacho umekiuliza huko Google, huenda aliyeandika hajui hata maana ya Rastafarian, na ndio maana kaandika huo utumbo. Umenielewa? Nikwambie kitu kimoja Sara. Sara, hujui vitu vingi Sara. Unakariri tu katika Biblia kama watu wengine wanavyokariri tu maandiko. Maandiko sio kukariri.
Nikwambie kitu kimoja, watu wengi waliokuja kuhubiri haya maandiko, Biblia hii, wamekuja wakatuhubiria Biblia, maandiko mazuri, lakini wakaja kutuhubiria mpaka tamaduni zao huko. Na ndio maana jamii zetu nafika wakati zinajikataa katika tamaduni zao na kuona tamaduni zingine ndo nzuri kuliko maisha mengine. Dada zetu, mama zetu wanajichubua, kaka zetu, baba zetu wanajichubua, lengo tu ni kufanana na watu wa magharibi au mashariki. Anajikataa. Umenielewa? Mimi nabaki katika mila zangu za Kiafrika, naamini Mwenyezi Mungu, lakini mimi ni Mwafrika na tamaduni zangu nabaki nazo. Mimi ni Mwafrika, mimi hapa. Mwenyezi Mungu aliniumba niishi katika bara la Afrika, mimi hapa. Huyo mwingine yuko Ulaya na sehemu zingine, Asia na sehemu zingine, yeye akahubiriwa andiko likamkuta, ataishi akaamini, lakini tamaduni zake aliacha? Hapana.
Nafikiri mengi tumeweza kuzungumza. Kikubwa zaidi ni makubaliano yetu. Kikubwa zaidi ndugu yangu Doxy, maagizo yote nitegemea amenizunguka. Lakini kumbe wewe kwa simu zetu upokei na wakati mwingine uko unachenga chenga. Sasa sitaki kurudi tena nyuma.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Ilifika wakati watu wengine kwa sababu ya kuhubiriwa dini na tamaduni za kigeni wanatamani tena Uafrika hawautaki, wanataka tamaduni za kizungu, sijui za mashariki huko na sehemu zingine. Mimi ni Mwafrika, nitabaki katika tamaduni zangu zilizo njema. Kila jamii ina tamaduni chafu na njema.
Mimi ni mtu mbaya sana. Na ukishinda kulipa huo mzigo nitakuua. Nimesemaje?
Utaniua.
Mimi ni mtu hatari sana. Uliza wote mji mzima hapa. Kwa mzigo kunao wewe. Umeelewana? Unaweza kupotea. Wenyewe.
Yeah. Sukari yangu, asari yangu, harua alwa, mpenzi wangu, taratibu kwangu karibia, karibia, mana unachonipa wengine sitatoa. Mimi kwako ndo mjinga, zuzu nimejifia, unachonipa wala.